Kwanza kabisa niseme ya kwamba nashukuru vyombo vya habari na ninawakaribisha hapa, na malengo ya sisi kuwa hapa siku ya leo ni kutambulisha TV mpya kwa jamii. TV hii makao makuu yake iko Nairobi, Kenya, lakini sio TV ya nchi moja. Tunarusha kupitia satellite na tunalenga kwenda satellite karibia 6 duniani ili tuweze kupatikana zaidi ya mataifa 300. Lakini kwa sasa hivi tunarusha kupitia satellite ambayo inatuwezesha kwenda katika ndishi mbalimbali na mambo mitandao mbalimbali ya kijamii ambao watu wanaweza kutuangalia wakiwa nyumbani. Hii maono ya TV ni maono Mungu alinipatia miaka 25 iliyopita na imekuja kutimia baada ya miaka 25. Ni kama vile Mungu alimwambia Ibrahimu utapata mtoto, akakaa 25 years. After 25 akazaa Isaka. Ndivyo na mimi Mungu aliniambia atanipa TV, imekaa 25 years, na aliniambia TV hiyo itaenda duniani kote. Kwa hivyo TV ndio yenyewe hii. Sasa basi, nilipopona mambo ya corona, nikamwomba Mungu akanisaidia na nikapata usajili wa kimataifa wa kuweza kurusha TV yangu kimataifa. Kwa hivyo sasa kile nakifanya ni kuitambulisha, kwa sababu sasa hivi tunapatikana Tanzania nzima, tunapatikana mikoa yote, wilaya zote na vijiji vyote, kwa watu wote wanaotumia ndishi la Azam. Lakini pia ukienda Zuku Tanzania utaweza kutupata. Ukienda Zuku Afrika, mahali popote kuna ndishi la Zuku utaweza kupata Urejesho TV ukienda another channel. Tanzania hatujafungua studio, studio tumefungua Nairobi, lakini kila nchi itakuwa na studio yake. Kila hapa kutakuwa na studio kwa ajili ya kupokea vipindi, matangazo kwa Watanzania, na ili pia tuweze kulipa kodi za serikali hapa Tanzania. Kwa hivyo kwa sasa hivi TV tunaitambulisha, alafu ndio tunailipia na tunafungua studio hapa jiji la Dar es Salaam. Lakini kwa sasa studio za Urejesho TV, studio namba 1 iko Nairobi, Kenya. Studio namba 2 itakuwa Dar es Salaam. Studio namba 3 itakuwa Rwanda. Studio namba 4 itakuwa Burundi. Hivyo hivyo mpaka Kongo utakuwa na studio. Kwa hiyo utakuwa na studio namba 1 mpaka studio namba 7 kwanja nchi zote za East Africa kupitia hiki chombo. Kwa hivyo nimekuja mbele zenu kupitia vyombo vya habari. Wewe ambao unanitazama unaweza kuangalia Urejesho TV ukiwa duniani kote mahali popote ulipo.
Kama baba aliyokwisha sema ni kwamba tunaonekana katika mataifa 72 duniani kote, lakini katika Afrika ni mataifa 33. Kwa hiyo ni mitandao mbalimbali ambayo tunatumia. Kuna ving'amuzi mbalimbali nitavitaja ambavyo tunavitumia ambayo Urejesho TV inaonekana vizuri. Kuna Zuku ambayo iko Kenya, iko Tanzania na nchi nyingi za Afrika, Zuku Television. Kuna Kwese Television. Kwese Television iko kusini, iko huko Malawi, Zambia, huko hata Kenya unaweza kukuta Kwese Television. Ukigugo unakuta nchi ambazo Kwese Television inatumika. Kwa Tanzania hii tuna Azam TV, tunapatikana katika kingamuzi cha Azam, na kama hamjawahi kuiona hiyo chaneli yetu, ili uweze kuipata, kwa sababu ni TV mpya, ni lazima ufanye search. Utafanya search alafu utachagua auto search. Ikisha search ikamaliza, basi unaenda kwenye listing ya programs ambazo ziko kwenye Azam TV, nenda kwenye other channels. Other channels ni itaonekana iko mwisho mwisho, inaitwa Urejesho TV. Kwa hiyo wote ambao hamjaiona basi tumia njia hiyo uweze kuiona. Pia Zuku Television ambayo iko Tanzania tunaweza tukapatikana tukaonekana. Nyingine inaitwa Movie TV na nyingine inaitwa NASA TV. NASA TV ndio inawezesha nchi za Ulaya ziweze kuweza kutuona.